Ahlan wa sahlan, mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Na kabla hatujaanza somo, kama kawaida, nitajitambulisha. Nafahamika kama Mwalimu Yusuf Bahati. Karibuni nyote ili tuweze kujifunza somo kuhusu ukanushaji. Moja kwa moja tunajiuliza ukanushaji ni nini? Na tukielekea kwenye ubao kama nilivyoelekeza, ukanushaji ni hali ya kukataa au kukatazwa. Aghalabu ukanushaji huangazia vitenzi, ama kumaanisha kwa kifupi vitenzi mbalimbali au vitendo mbalimbali ndivyo hukanushwa. Na katika ukanushaji tutajifunza namna tofauti ama sehemu mbalimbali ambazo hukanushwa katika sentensi. Na tukielekea kwenye ubao kuna ukanushaji mbalimbali. Sehemu ya kwanza kabisa ni nyakati na hali mbalimbali. Najua hapo ulipo nafahamu kuwa kuna nyakati tatu muhimu ambazo tunafaa kuzikumbuka: wakati uliopo, uliopita na ujao. Nyinginezo huwa ni hali mbalimbali. Kwa hivyo moja kwa moja kwenye wakati uliopita li. Wakati uliopita li hukanushwa kwa kiambishi kuu. Kwa hivyo unapokanusha sentensi zote zenye li wakati uliopita, lazima kama ibada utumie ku. Mfano katika sentensi, aliondoka mapema. Ukisema aliondoka mapema katika hali ya kawaida bila kukanusha, tunasema ni hali ya kinishi. Tukikataa ndio tunasema tumekanusha, tukikubali tunasema tunayakinisha. Kwa hivyo mfano wetu aliondoka mapema, tutasema hakuondoka mapema. Hapa ambapo unaona kuna li, tukikanusha tunatumia ku. Ukisema maembe yaliletwa, itakuwa maembe hayakuletwa. Aliandika vizuri, hakuandika vizuri. Waliondoka mapema, hawakuondoka mapema. Kwa hivyo wakati wowote mwanafunzi unapokanusha wakati uliopita li, lazima ukanushe ukitumia kiambishi kuu. Tukienda sehemu ya pili ya ukanushaji ni wakati ujao, na wakati ujao huwa tunatumia kiambishi ta. Tunapokanusha wakati ujao, hukanushwa kwa hu au ha, kuongeza ngeli au nafsi na ta. Kwa hivyo unapokanusha wakati ujao ta, lazima ta ama silabi ta iwe katika sentensi iliyokanushwa. Mfano, mimea itapandwa kesho. Tukikanusha tutasema mimea ha, ambapo tumesema ukanusha kwa ha, ha alafu i inasimamia kiambishi ngeli cha mimea ambayo ni ngeli ya ui katika wingi, haitapandwa kesho. Kwa hivyo hapa ta lazima itumike, ndio sababu tumesema ha kuongeza ngeli ambayo ni i kuongeza ta. Vile vile tunaweza kanusha wakati ujao tukitumia hu, ambapo hapa tunatumia nafsi, sana sana nafsi. Utaondoka mapema. Katika Kiswahili tunapotumia nafsi hatukanushi na hau, tunakanusha na hu. Iwapo ni wewe utaondoka, tutasema utaondoka mapema, ukanusho itakuwa ni hutaondoka mapema. Ni kosa tena kusema hautaondoka mapema. Ukiweka hiyo u, hutumika tu popote palipo na ngeli zozote zinazoanza na u, iwe ni ngeli ya uu. Unga utamwagika, unga hautamwagika. Ugonjwa utaenea, ugonjwa hautaenea. Kisha katika ngeli ya uzi unasema uzi utanunuliwa, ukanusho ni uzi hautanunuliwa. Lakini ukitumia nafsi utaondoka, itakuwa hutaondoka tu. Kwa hivyo tafakari, tunapotumia hu kuongeza nafsi.
Kisha ambapo tunatumia ha kuongeza ngeli. Watoto wataondoka, itakuwa watoto hawataondoka. Vile vile tukielekea katika ukanusho mwingine, kuna ukanusho wakati uliopo ambapo tunasema sasa au kitendo kinapoendelea kufanyika wakati uliopo. Tunapokanusha wakati uliopo na hukanushwa kwa huu, ambapo tunaangazia nafsi au ha kuongeza ngeli. Mfano katika sentensi tuna mama anapika wali. Anapika inaonyesha kitendo kinafanyika sasa au wakati uliopo. Ukanusho wake utakuwa mama hapiki wali, ambapo tunatumia ha. Tukitumia ha kuongeza ngeli, tunasema mmea unapendeza. Katika ukanusho tutasema mmea haupendezi. Hiyo u inasimamia ngeli, mmea haupendezi. Kitabu kina michoro. Katika ukanusho tutasema kitabu hakina michoro. Kwa hivyo tukielekea katika hali tofauti, tuna hali ya kwanza ambayo ni hali ya mazoea. Hali ya mazoea huonyesha kitendo hufanyika kila wakati ama kitendo hufanyika kila siku. Mfano wetu katika kabla ya kufika kwenye sentensi, ni vyema kabisa tujue ukanushaji wa hali ya mazoea. Tulisema wakati uliopo tunakanusha na huu au ha kuongeza ngeli. Tukija hali ya mazoea, tofauti ni kidogo sana na hali ama wakati uliopo, ambapo tunakanusha kwa kuongeza huwa, kuongeza ha au hu kuongeza ngeli. Mama hupika wali, tofauti na mama anapika wali. Haya ni mazoea. Kwa hivyo utasema mama huwa hapiki wali. Nikisema wewe husoma kwa bidii, katika hali ya ukanusho, hiyo hali ya mazoea utasema wewe huwa husomi kwa bidii. Usiseme wewe huwa hausomi kwa bidii. Kama nilivyoeleza, ukitumia tu nafsi wewe, tunakanusha na hu wala si hau. Kisha tukija hali tegemezi, tunaposema hali tegemezi huonyesha vitendo viwili vinavyotegemeana, na katika hali tegemezi huwa tunatumia nge au ngali. Hali tegemezi nge hukanushwa kwa singe, nayo hali tegemezi ngali hukanushwa kwa singali. Tofauti ya nge na ngali ni kuwa nge hutumika hali tegemezi uliopo kuonyesha kuna matumaini, nayo ngali hutumika hali tegemezi wakati uliopita kuonyesha hakuna matumaini tena. Na ndio sababu mara nyingi tunapojuta huwa tunasema laiti ningalijua. Hatusema laiti ningejua. Ukisema laiti ningejua, kwa hivyo hayo majuto hayafai, kwa kuwa majuto, hata katika methali huwa tunasema majuto ni mjukuu huja baadaye. Kwa hivyo tukielekea katika ukanushaji nge hali tegemezi, mfano katika sentensi ungefika ungenipata. Tukikanusha hii nge, nikiwa kama mwanafunzi ama nikitaka kukanusha, hatua ya kwanza ni kujua kuwa tunatumia hali tegemezi, ambapo hapa tegemezi yetu tunatumia nge. Kwa hivyo tunapigia mstari nge na nge, kwa kuwa vitendo hivi viwili vinategemeana. Na kabla ya nge unaongeza silabi si, si. Kabla ya nge unaweka si. Kwa hivyo ukiandika hii si kabla ya nge itakuwa usingefika. Kwa hivyo umekanusha ungefika, usingefika. Kwa hivyo sentensi itakuwa ni ungefika ungenipata. Ukanusho ni usingefika usingenipata. Baadhi ya wanafunzi huwa wanatatizika, ambapo utapata kuwa wanakanusha ungefika hungefika, ambapo ni kosa. Kwa hivyo usikanushe useme hungefika ungenipata, haitakuwa bora.
Kanuni fahamu kuwa nge hukanushwa na singe. Ukibaini ambapo nge ipo kwenye sentensi, pigia mstari. Baada ya hayo, tia si kabla ya nge na umekanusha. Tukija hali tegemezi ngali. Hii ngali, hali tegemezi ngali hukanushwa vizuri. Hukanushwa, hali tegemezi ngali hukanushwa kwa singali. Mfano katika sentensi, ungaliondoka mapema ungalifika. Hapa yamaanisha kuwa wakati huo ungeondoka mapema ungefika, lakini kwa sababu kitendo kimepita, hali imepita, ndio sababu tunatumia ngali. Kwa hivyo tutasema ungaliondoka mapema ungalifika. Ukanusho, hatua ya kwanza ni kubaini tunatumia hali tegemezi, na tegemezi yetu ni ngali. Kwa hivyo kama nge, pigia kistari ngali, pia pigia kistari ngali, na kabla ya ngali tunatia si, tunatia si. Hapo moja kwa moja tumekanusha sentensi, kwa kuwa hapa ungaliondoka tumesema usingaliondoka. Mapema ungalifika itakuwa ni usingalifika. Kwa hivyo kufikia hapo tumekanusha, na ndio sababu sentensi itakuwa ni ungaliondoka mapema ungalifika. Ukanusho ni usingaliondoka mapema usingalifika. Ningetaka utanbie haya, unapotumia nge na ngali hazitumiki pamoja katika sentensi moja, ni makosa makubwa. Kwa hivyo ukiona sentensi imetumia nge na ngali pamoja katika hiyo hiyo sentensi moja, haifai. Na hivyo ndivyo ilivyo katika ukanushaji. Tunapokanusha nge, tunakanusha na singe. Tunapokanusha ngali, tunakanusha na singali. Ungalinitazama ungalielewa. Kwa hivyo ukanusho ni usingalinitazama usingalielewa. Ungenisaidia ningeshukuru. Ukanusho utakuwa ni usingenisaidia nisingeshukuru. Kwa hivyo tunapozidi na hali tofauti, tutaelekea matumizi ya ki. Najua darasa la sita ama katika matumizi yoyote ya ki umeweza kubaini kuwa ki ina matumizi mbalimbali. Hali ya masharti ki huwa tunasema ni ki ya lazima au masharti, kumaanisha kitendo hakina budi kutendeka. Na tunapokanusha ki ya masharti huwa tunakanusha tukitumia sipo au hukanushwa kwa kutumia sipo. Mfano katika sentensi, ukija utanipata. Katika hali ya kukubali, ukija utanipata. Ukanusho ni usipokuja hutanipata. Hapa hii ki inakanushwa na sipo. Utanipata, kumbuka tulisoma kuhusu ukanushaji wa wakati ujao, kwa hivyo bado itasalia hutanipata. Mfano wa pili katika sentensi, wakiadhibiwa watabadilika. Ukanusho utakuwa ni wasipoadhibiwa hawatabadilika, kumaanisha hii ki imekanushwa kwa kutumia sipo. Mkiondoka tutashukuru. Ukanusho ni msipoondoka hatutashukuru. Kikianguka kitavunjika, kisipoanguka hakitavunjika. Na mifano mingine zaidi kuhusu hali ya masharti. Tukija hali timilifu, tunatumia me kuonyesha kitendo kimefanyika muda mfupi tu uliopita. Na tunapokanusha me huwa tunakanusha kwa ja. Mfano katika sentensi, ng'ombe amechinjwa. Ukanusho utakuwa ni ng'ombe hajachinjwa. Kitabu kimeandikwa, kitabu hakijaandikwa. Mkate umeliwa, mkate haujaliwa. Kwa hivyo japo tunatumia ja, lazima tusisahau ngeli. Kisha tukija mfano wa pili, Umeandika vizuri. Hapa kuna nafsi wewe. Kumbuka wewe, tunapotumia u hatukanushi kwa hau. Kila wakati tunakanusha kwa hu pekee. Ukiweka hau unatuelekeza kwingine. Umeandika vizuri itakuwa ni hujaandika vizuri. Hali isiyodhihirika ambapo tunatumia a ama wakati usiojulikana huwa inakanushwa sawa na wakati uliopo. Mfano tuna apika, unasema mama apika. Ukanusho utakuwa ni mama hapiki. Kwa hivyo apika hapiki. Twasoma hatusomi. Aondoka haondoki. Twaja hatuji. Kwa hivyo tunapokanusha wakati usiodhihirika tunakanusha sawa na wakati uliopo au hali iliyopo. Tukielekea katika matumizi, kumbuka tumeangazia ukanusho wa hali tofauti na nyakati. Tukielekea katika ukanusho mwingine, tutaangazia ukanusho wa orejeshi na amba, ambapo hapa najua kuwa katika mitihani ya kitaifa ama mitihani mingineyo, wengi katika kanuni hizi hawajatambua siri inayotumika. Kwa hivyo moja kwa moja orejeshi na amba, ahalabu orejeshi na amba, kitenzi cha kwanza huwa hakikanushwi. Na kwa sababu ya kutokanusha kitenzi cha kwanza ni kuwa hiyo orejeshi ya kwanza huwa imebeba kitendo ambacho kinadhamiriwa ama kitendo kikuu ama kitendo ambacho kikiondolewa kitendo cha pili kitakosa thamani. Kwa hivyo tunapokanusha huwa hatukanushi kitenzi cha kwanza katika amba au orejeshi. Kwa hivyo kwenye sentensi tuna mfano wetu wa kwanza: kikombe kilichonunuliwa kimevunjika. Ukanusho utakuwa ni kikombe kilichonunuliwa hakijavunjika. Kwa hivyo hatuwezi sema kikombe kisichonunuliwa hakijavunjika. Sentensi yetu itapoteza maana. Sentensi yetu itapoteza maana kusudiwa, ama haitakuwa na maana yoyote pale. Kwa hivyo mfano wetu wa pili, hata tunasema kiatu kilichoraruka kimeshonwa. Ukanusho utakuwa ni kiatu kilichoraruka hakijashonwa. Kumaanisha tunapokanusha kitendo cha kwanza, basi hali ya sentensi haipo kabisa. Kwa hivyo mfano mwingine, mkoba ambao ulisukwa utauzwa. Ukanusho utakuwa ni mkoba ambao ulisukwa, kitendo cha kwanza kusukwa, utauzwa. Tutakanusha kwa kusema hautauzwa. Ng'ombe waliojeruhiwa wametibiwa. Ukanusho utakuwa ni ng'ombe waliojeruhiwa hawajatibiwa. Tukielekea katika ukanusho mwingine, tutakanusha kitenzi jina. Baada ya ukanusho wa orejeshi tutaelekea kitenzi jina. Kitenzi jina pia tunasema ni nomino kitenzi. Kumbuka tulisema vitenzi vyote vikiongezwa ku awali huwa nomino kitenzi. Kusoma, andika kuandika, lala kulala, ondoka kuondoka, tembea kutembea, omba kuomba, vyote ni vitenzi. Lakini tukitaka viwe vitenzi jina tutasema kuomba, kuondoka na kadhalika. Kwa hivyo tunapokanusha kitenzi jina hukanushwa kwa kiambishi to. Mfano katika sentensi, kusoma kunapendeza. Ukanusho utakuwa ni kutosoma hakupendezi. Kutosoma hakupendezi. Nataka uone hii kusoma tunakanusha na to. Kuimba kwao kulifurahisha. Ukanusho utakuwa ni kutoimba kwao hakukufurahisha. Kwa hivyo hapa nakuelekeza nini, mtazamaji, mwanafunzi, msikilizaji? Ni kuwa ukanusho wa nomino vitenzi au vitenzi jina ukanusho kwa to. Kwa hivyo nikisema kuondoka, ukanusho ni kutoondoka.
Kusoma, kutosoma. Kuruka, kutoruka. Kuimba, kutoimba. Kusafiri, kutosafiri. Kuomba, kutoomba. Tunapokanusha na au ama, kumbuka hapa tunaangazia vitendo zaidi ya kimoja, na ni sababu tuna viunganishi hivi na au kwa kuteua, ama ikiwa na maana sawa na au. Tunapokanusha vitenzi hivi ama vitendo hivi ama sentensi zenye na au au ama, huwa tunakanusha kwa kutumia wala. Ukanusho kwa wala. Mfano katika sentensi, alipika na akapakua. Ukanusho utakuwa ni hakupika wala kupakua. Tukikanusha kiunganishi na ambacho tulisema ni kiunganishi cha kuongezea, ama au au ni kiunganishi cha kuteua au kuchagua, kumaanisha kuna mambo zaidi ya mawili, na katika kukanusha huwa tunakanusha kwa kutumia wala. Mfano wetu wa kwanza wa sentensi, alipika na akapakua. Tukikanusha tutasema hakupika wala hakupakua. Hiyo naye yamaanisha kitendo cha kupika na kupakua ni viwili tofauti. Lakini sentensi hiyo hiyo tukisema alipika akapakua pasipo na, alipika akapakua, ukanusho utakuwa ni hakupika wala kupakua. Kwa hivyo tahadhari unapotumia na, tunakanusha vitendo vyote viwili, lakini hii na ikanushwe kwa kutumia wala. Tukija nahitaji chai au maziwa, kuna mawili hapa ambayo unateua. Tukikanusha utasema sihitaji chai wala maziwa, sihitaji chai wala maziwa. Nitakula nyama au wali. Kwa hivyo pale nikikanusha nitasema sitakula nyama wala wali. Ukisema unahitaji chai au maziwa, kwa hivyo pale ukikanusha utasema, tukikanusha unahitaji chai au maziwa, utasema huhitaji chai wala maziwa, huhitaji chai wala maziwa. Tukija vitenzi vipungufu, kumbuka tukisoma aina ya vitenzi tulisema tuna vitenzi vipungufu vishirikishi ambavyo wakati mwingine hutumika kama viwakilishi. Tunapokanusha huwa tunakanusha kwa kuongeza ha awali. Mfano, mwanafunzi yu darasani. Ukikanusha utasema mwanafunzi hayu darasani. Ukikanusha kiatu ki mguuni, utasema kiatu haki mguuni. Tukisema wanafunzi wa nyumbani, tukikanusha tutakanusha kwa kusema wanafunzi hawa nyumbani. Ukisema mkoba u mezani, tukikanusha tutasema mkoba hau mezani. Kwa hivyo ni nyepesi sana, ni rahisi kukanusha vitenzi hivi ambavyo vyatumika kama kiwakilishi, kuongeza tu ha awali. Kwa hivyo li hali, li maegeshoni, hali maegeshoni, ya kabatini, haya kabatini, kofia i kichwani, kofia hai kichwani. Kwa hivyo ukikanusha vitenzi hivi vipungufu usisahau kuandika ha awali. Tukija mfuatano wa vitenzi, hapa tunatumia ka kuonyesha kitendo kimoja kilifuatwa na kingine. Mfano katika sentensi, alilima akapanda akapalilia. Tukikanusha kwa sababu vitendo hivi japo vinafuatana, vinategemeana kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo tutakanusha kwa kusema hakulima akapanda wala kupalilia. Kwa hivyo tunasema nilinawa mikono nikala. Kwa hivyo ukanusho utakuwa sikunawa mikono wala kula. Tukija mfano mwingine tunasema aliondoka akaaga akanipungia mkono.
Kwa hivyo ukanusho utasema hakuondoka wala kuaga, hakuondoka, kuaga wala kunipungia mkono. Tukija ukanusho wa vitendo vikuu, hapa ndo wengi wakati mwingine huwa wanapiga mbizi katika nchi kavu, si labda kwa kupenda, labda kwa kutobaini mtego wapi. Tunapokanusha vitendo hivi vikuu ama vitenzi vikuu, kwa mfano tunapokanusha njoo, tukikanusha njoo tutasema usije, wala si usinjoo. Siri moja tu na kudokezea, vitenzi hivi vyote vikikanushwa huishia kwa e, ama huishia kwa vokali e, ama huishia kwa silabi e. Mfano, njoo usije, nenda usiende, simama usisimame, ondoka usiondoke, piga usipige, pika usipike, omba usiombe na kadhalika. Rahisi tu kukanusha hayo. Tunapokanusha ni na ndi katika sentensi, ukanusha kwa si. Hapa namaanisha kuwa iwapo unazungumzia mfano kama huu katika sentensi, mfano babu ni mkulima. Babu ni mkulima. Tukisema babu ni mkulima, tunapokanusha tunakanusha hii ni kwa kutumia si. Kwa hivyo ukanusho utakuwa ni babu si mkulima. Tukikanusha sentensi nyingine tuseme wao ni hodari. Wao ni hodari. Tukikanusha sentensi hii, kumbuka tunasema ni katika sentensi ukanusho na si. Kwa hivyo tutasema wao si hodari. Wao si hodari. Wao si hodari. Nikisema mimi ni rubani, ukanusho utakuwa mimi si rubani. Kitabu ni kizuri, ukanusho utakuwa kitabu si kizuri. Chakula ni kitamu, ukanusho ni chakula si kitamu. Tukielekea matumizi ya ndi, unasema kitabu ndicho cha Ami. Labda tuandike Ami tu kakake baba, lisiwe jina la mtu. Kwa hivyo tunapokanusha hapa sentensi hii ndi, tutakanusha na si. Kwa hivyo sentensi yetu itakuwa ni kitabu sicho cha Ami. Kitabu sicho cha Ami. Ukisema dawati ndilo lilikarabatiwa, ukanusho utakuwa ni dawati silo lililokarabatiwa. Ukisema kitabu ndicho, kitabu sicho. Mtoto ndiye, itakuwa mtoto siye. Mkate ndio, mkate sio. Jua ndilo, jua silo. Mwanafunzi mpendwa, msikilizaji, mtazamaji, natumai umejifunza mengi kuhusu namna ya kukanusha sentensi zikiwa katika hali mbalimbali na tusahau nyakati. Hadi hapo tutapumua tu ili tuweze kuingia kipindi kijacho, na nakupongeza sana kwa kuwa mtazamaji mwema, msikilizaji mwema, mwanafunzi bora, na kwa yote natumai umejifunza mambo sheshe na maridhawa. Hadi hapo, wako mwalimu mwelekezi Yusuf Bahati, nitakwambia usiende mbali, tutazidi pamoja. Kwa sasa, kwa heri